Kuanzia tu hapa tunaenda kwenye mchezo namba 294 ambao ni Young Africans Sports Club dhidi ya Ihefu Sports Club, na mbele yenu ni kocha msaidizi wa Ihefu Sports Club Temi Felix pamoja na nahodha wa kikosi hicho Joseph Kinyozi. Hawa watazungumzia wamejiandaaje kwenda kuwakabili Young African hapo kesho. Tukianza na coach, mpo kwenye nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi na hadi sasa mmejikusanyia pointi 35. Hali sio nzuri sana na mmebakiza michezo miwili tu ili kuhitimisha huu msimu. Michezo miwili hii ina thamani ya pointi 6. Mipango yenu kwenye kuzipata hizi pointi 6 ikoje, na hasa ukiuzungumzia mchezo huu wa kesho dhidi ya Young African?
Kiukweli kwanza tunashukuru Mungu tulipotoka ni mbali, tumefika hapa Dar es Salaam, tuna takriban kama siku mbili hivi za maandalizi na jana tumefanya mazoezi. Kikubwa hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaumwa, wote wako salama. Tunajua kwamba mechi ya Yanga itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo yenyewe haina cha kupoteza. Wako vizuri, wana wachezaji wazuri, wako kwenye nafasi nzuri. Uhitaji mkubwa uko kwetu sisi kama Ihefu. Ni lazima tupate matokeo ili tuweze kutoka kwenye sehemu hii tuliyopo kusogea juu.
Asante sana mwalimu, na sasa tukaribishe maswali kutoka kwa wanahabari, na tunaomba msogee hapa ili uweze kuzungumza kwenye kipaza sauti, uweze kusikika vizuri swali lako na jibu. Utasaidia zaidi wale wanaotutazama waelewe umeuliza nini, kimeulizwa nini na kinajibiwa nini. Karibuni sana wanahabari. Mwenye swali basi asogee hapa karibu yangu nimkabidhi. Sogea hapa Abdul, jitambulishe ili uweze kusikika.
Mwalimu, naitwa Abdul Junior, mwandishi wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo. Swali langu ni kwamba michezo miwili imebaki, lakini kwa mujibu wa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, katika michezo yako mitatu tuseme iliyopita, michezo yote miwili ambayo ulicheza ugenini haujapata matokeo ya ushindi, moja sare, mmoja umepoteza. Una michezo miwili pekee yake imebakia, mchezo wa kesho unacheza na Yanga, unacheza ugenini. Unaamini una nafasi gani ya kujinasua kutoka kwenye eneo la kushuka daraja kuelekea kwenye eneo sahihi ambalo pengine mnaweza mkaenda kwenye playoff, kwa sababu tunachoelewa ni kwamba michezo miwili, mchezo ambao unakuwa umecheza ugenini inakuwa hamko imara kuliko ambao umecheza nyumbani?
Asante sana Abdul. Mwalimu, tafadhali jibu.
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba sisi tuliwahi kucheza nyumbani tukapoteza mechi, tumecheza ugenini tumepata matokeo. Kwa hiyo sina shaka kwenye hili kwamba utendaji wetu mzuri wa kazi pale National Stadium utatufanya sisi tupate matokeo na si vinginevyo.
Asante. Swali la pili kwa mwalimu, karibu, simama hapa.
Bizo William toka Champion. Swali langu kwa mwalimu kwamba mechi yenu iliyopita dhidi ya Yanga mlipoteza kwa kuruhusu mabao 3 na mlikuwa nyumbani. Mnawafuata ugenini, na ni plan ipi ambayo mtaitumia ili kuweza kurekebisha yale makosa ambayo yalipita?
Asante mwalimu. Maswali najibu.
Kweli mchezo uliopita tulipoteza, lakini huu ni mchezo mwingine, mahitaji yake ni mengine tofauti. Sasa hivi tunataka kubakiza timu kwenye ligi, si vinginevyo. Kwa hiyo ili tubakize hii timu lazima tupate matokeo kwa mchezo wa kesho.
Ili timu ibaki ni lazima wapate matokeo kwenye mchezo wa kesho. Swali la mwisho kwa mwalimu msaidizi Temi Felix. Nadhani imetosha. Hakuna swali eh? Asante sana mwalimu, na tukutakie maandalizi mema. Baba sasa.